Hali gani mtazamaji wa Sullivan TV popote pale ulipo, ni siku nyingine tumekutana kuzungumza mambo mbalimbali, na leo tuko studio hapa, lakini nikukumbushe tunapewa udhamini mkubwa kabisa na shule ya wavulana na wasichana Sullivan Provost ambayo inapatikana Kibaha Pwani, maeneo ya Mikongeni. Kwa hiyo ewe mkazi wa Dar es Salaam na mikoa ya jirani, karibu sana Sullivan Provost. Ni shule ambayo inamjenga mtoto kimaadili, lakini pia inamjenga mtoto kujitegemea baada ya kumaliza elimu yake ya sekondari. Lakini nje na masomo ya darasani, shule ya wavulana na wasichana Sullivan Provost inatoa masomo ya ziada au tunaweza tukasema inatoa masomo ya ujasiriamali ikiwemo pamoja na shamba darasa. Mtoto atafundishwa namna ya uokaji wa mikate, lakini pia mtoto atafundishwa masomo mbalimbali ambayo kwa sasa yapo katika mtaala wa elimu. Atafundishwa masomo ya kompyuta, lakini atafundishwa mambo ya ufumaji na namna ya kudesign mambo mbalimbali ikiwa pamoja na ushonaji wa cherehani. Kwa hiyo mtoto wako akitoka hapa ni zaidi ya VETA. Mlete mwanao Sullivan Provost, wanapatikana Kibaha Pwani, maeneo ya Mikongeni, au wapigie kwa simu namba 0754 210 812. Karibu sana Sullivan Provost. Na leo studio niko na mgeni ambaye tutaenda kuzungumza mambo mbalimbali, katutembelea hapa na leo kaja kwa bahati nzuri, tuna uzinduzi wa kipindi chetu kipya ambacho kinaitwa Mguse. Sisi kama Sullivan TV na Sullivan Media tumependekeza kipindi hiki kiitwe Mguse kwa sababu ya vitu ambavyo vitakuwa ndani ya kipindi hiki. Ni kipindi ambacho kitakuwa kinazungumzia mambo mbalimbali ya maisha. Unajua katika maisha tunapitia vitu vingi, kwa hiyo kila mtu ana historia ya maisha yake. Je, wewe ulitoka wapi ukapita wapi? Tunatamani kujua kwamba wakati unapitia hayo magumu, nani alikuvusha? Au pengine wakati unapitia changamoto zako, nani alikuvusha? Je, kwa sasa uko wapi? Ulishawahi kurudi back kurudisha shukrani zako hata za asante? Unamwambia nini sasa mtu ambaye alikuvusha kwa kipindi hicho ambacho ulikuwa unahitaji msaada wake? Kwa hiyo tutakuwa na kipindi hicho kinaitwa Mguse, na leo tutafungua na mkurugenzi mtendaji wa shule ya wavulana na wasichana Sullivan Provost. Ataweza kuzungumza na yeye wangapi ambao aliweza kuwagusa kwa kipindi ambacho walikuwa wanamuhitaji na ilikuwaje, alivutiwaje mpaka akafikia hatua ya kuwagusa wale watu, kwa sababu ni wito ambao unakuwa moyoni mwa mtu kwamba nimeguswa, niweze kumgusa huyu, na yeye atatuambia, je, alishawahi kuguswa? Kama alishawahi kusaidiwa pengine kipindi ambacho anahitaji msaada, basi atatuambia hapa kupitia Sullivan TV. Nikukumbushe tuko katika mitandao ya kijamii yote, Instagram, Facebook na Twitter, unaweza ukatupata kwa Sullivan TV. Karibu sana. Rachel Marukasa, karibu sana Grandma. Watu wengi wanapenda kukuita Grandma. Kwanza nikupongeze sana kwa kuwa na shule ambayo inawajenga watoto kiukweli kimaadili, lakini tunaona wanaondoka na kitu cha ziada ukiachana na masomo ya darasani.
Nashukuru sana, asanteni sana kwanza kwa kunialika leo. Nilikuwa nimewamisi.
Hata sisi tumekumisi sana. Ende tusiende mbali sana, pengine watu wanaweza wakawa wanatamani kufahamu kwamba shule yetu hii ukiachana na masomo ya darasani, kwa nini mliwaza kuweka masomo ya ziada hasa kwenye masuala ya kilimo? Ukiangalia watoto wanafundishwa namna ya upandaji mboga mboga, matunda, lakini na namna ya uvunaji. Ukiangalia shule nyingi unakuta ni paving shule nzima, haina hata sehemu ya udongo wa mtoto kujifunzia.
Ni kweli swala la kilimo nashukuru Mungu limegusa mioyo ya wazazi wengi sana. Yaani wamelifurahia kuliko tulivyodhania. Tulijua labda linaweza likawafanya wazazi wakimbize watoto wao kusema ukimpeleka mtoto Sullivan atalimishwa au atapewa kazi za bustani, lakini imekuwa tofauti. Tumepata ushirikiano mzuri sana, watu wakisema na mimi naomba mtoto wangu aje asome hapo, nataka angalau ajue hata kupanda mboga mboga basi. Ni kwa nini? Kwa sababu kwa kweli kilimo ni uti wa mgongo.
Ndio.
Mazao yote walaji ndio sisi.
Ndio.
Kwa hiyo tukajiuliza kweli kama shule na tumebahatika kuwa na eneo kubwa, tuwe tunakimbizana kwenda kununua mchicha kweli?
Haiwezekani.
Hapana.
Yeah.
Tukaangalia mazao mengine ambayo hayachukui muda sana kama migomba. Sasa hivi watoto wanakula ndizi.
Na wanaona kabisa kwamba tulipanda siku fulani, baada ya miezi kadhaa tunaanza kuvuna.
Tumeweza kuvuna.
Kwa hiyo vitu vile vikaanza kutuvutia, na ukiangalia tayari tulikuwa na miti ya michungwa, tulikuwa na miti ya maembe na mapapai, huwa tunaenda tukipanda na kubadilisha. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinawavutia sio tu wazazi, lakini hata watoto wenyewe wamedevelop interest. Sasa hivi wanapenda kuwa na eneo lake ambalo anaweza kashuhudia kwamba hapa ni mimi nimefanya. Yes, lakini tukasema katika kilimo sio tu mazao ya chakula, lakini hata maua
Ndio.
yameleta mvuto sana, kwa sababu tumeona huko barabarani watu wanauza maua na wanalea familia zao, wanapata hela sana.
Wanapata hela
Kwa hiyo na sisi
na ni gharama kabisa. Ukiangalia barabarani huko ni wengi kweli kweli.
wengi kweli kweli. Kwa hiyo na sisi tukasema pamoja na mboga mboga na matunda, ngoja tuongeze pia na kilimo cha maua.
Okay.
Kwa hiyo yapo hapa na wanafunzi ndio wanaoshughulikia na wamejipanga vizuri na tunaona matunda yake.
Basi kwa maneno yako basi nataka kuwathibitishia wazazi kwamba kile ambacho kinapandwa hapa na watoto basi ni halali yao kwa kula.
Kabisa. Hatuuzi. Ndio maana unakuta kipindi cha likizo tunazidiwa sana.
Mzigo unakuwa ni mwingi.
Mwingi. Kwa mfano kama sasa hivi matango yako ya kutosha, lakini kipindi walichokuwa wameenda tu midterm ndio yalikuwa yameanza kukomaa.
Yako ya kutosha. Tukaanza kuwaza.
Kwa hiyo tukaanza kuwaza kwamba hivi inakuwaje, watarudi wakute vipi, lakini tunashukuru Mungu.
Kweli ya. Basi ongea na wazazi pengine ambao wanajishauri kuleta watoto wao Sullivan Provost. Unawaambia nini ambao bado hawajaleta watoto wao, wanakosa vitu gani kwa sasa?
Ni vitu vingi ambavyo wanavikosa ukiachilia hiyo shamba darasa, lakini sasa hivi kwenye masomo ya amali ambayo tunasema VETA imehamia Sullivan, unaona watoto wanavyofurahia kujifunza kushona, na ni umri mzuri ambao akishajua ni kama umeendesha gari, umeshakuwa dereva tayari, ikishaingia kichwani ni muda wote.
Ndio. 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 Ya tayari muda wowote ya.
Kwa hiyo swala hilo la TEHAMA pia tumeliweka, watoto wanajifunza matumizi ya kompyuta, matumizi ya programs zile mbalimbali ambazo zinaweza zikawasaidia through computers. Kwa hiyo tumeliweka hilo pia, lakini tukasema hapana, hata hii ya music especially kwenye keyboard, naona watoto pia wanapenda kwa sababu watakuwa ma producers hawa.
Ndio. Furahi. Ya, kweli kabisa.
Na unakuta kwenye keyboard kuna instruments nyingi zimewekwa mle. Kwa hiyo ukisikia hata gitaa limo mle, mtu anaweza kaona kabisa kwamba unapiga wapi.
Ndio.
Tunawatumia pia wanasoma. Kwa hiyo mzazi ni mwenyewe kuamua. Masomo mengine yote yapo, sayansi, biashara na sanaa, vyote vipo na vinaendelea vizuri na tunafaulu vizuri, lakini hivi vionjo vingine ni vya muhimu sana kuviangalia. Unampeleka wapi mtoto? Je, atakuwa tu asubuhi akiamka ni physics, chemistry, mathematics, hana hata muda wa kusema nikapate kitu kingine ambacho nitaanza kukitumia immediately. Sasa Sullivan ndo tunaandaa hivyo.
Lakini mshawahi kupokea labda matokeo kutoka kwa wazazi kwamba mtoto wangu kaja amebadilika, nimeona anaandaa bustani hapa, tumelima mchicha, mboga mboga mbalimbali?
Yaani sana. Kwa mfano katika hii midterm kuna mtoto mmoja mwenyewe alinipigia simu anaomba niongee na wazazi wake washuhudie kama kweli anafanya hivyo vitu au hafanyi.
Yeah.
Yaani unaona mtoto ana hamu, mbona grandma haongei na wazazi wangu ili wajue, yani ajue kama kweli mimi nafanya.
Hafanyi, yeah. Nafanya
Kwa hiyo ina maana watoto wengi sana wakienda manyumbani wanapenda
ku apply vile walivyofundishwa.
ku apply walivyofundishwa. Yes, yeah.
Basi mimi nichukue fursa hii kukuomba na kukusii mzazi mlezi ambaye bado unajishauri kwamba shule bora ni ipi, basi ni Sullivan Provost Girls and Boys Secondary School, kwa sababu wana kila sifa za kuitwa shule, lakini ni zaidi ya VETA, na nimeona jina limebadilika, imekuwa Sullivan Provost and Vocational Training.
Secondary school and vocational training.
Yeah.
Yes.
Kwa hiyo mtoto akija hapa, lakini kwa upande wa VETA watapata vyeti hapa ambao watakuwa wanatokea nje.
Yes, watapata.
Okay.
Watapata.
Basi ni fursa ya wewe niweze kuzungumza na wewe ambaye umemaliza chuo lakini unahitaji VETA, kwa sababu VETA haichagui huyu amesoma, huyu hajasoma, lakini unaweza kuja kujifunza. Ni chuo cha ufundi hiki, unaweza kujifunza mambo mbalimbali, haswa masuala ya cherehani, muziki, lakini pamoja na masomo ya kompyuta. Kwa hiyo tumia fursa hii kuja Sullivan Provost, wanapatikana Mikongeni hapa, kuja kupata elimu bora, lakini kupata mafunzo ambayo yametukuka kabisa. Grandma, tukirejea kwenye mada yetu ya kipindi chetu kinaitwa Mguse.
Na
Kwanza umejisikiaje kuwa miongoni mwa watu ambao wanazindua kipindi hiki?
Kwanza niwapongeze kwa sababu ni maono makubwa sana, na kwa jinsi mlivyoniambia kwa ufupi, ni kipindi ambacho kitaweza kuwapa watu nafasi ya kutoa ya moyoni mwao, kuwashukuru watu waliowapitisha mahali fulani kwenye maisha yao, lakini huenda hawaonani tena au hawajui waliko, lakini wanatamani tu kusema asante kupitia TV.
Ndio. Yeah. Yeah. Yeah, yeah.
Kwa hiyo hiyo ya kwanza, lakini pia mkaniambia kwamba hata wale ambao wamegusa watu na wanatamani kujua hao watu waliowagusa wako wapi, ni vizuri wakapitia hiki kipindi kusema jamani, kuna kipindi nilikaa na fulani na fulani na fulani, wako wapi?
Ndio.
Sijui wako wapi, niwapate ili niweze
Kujua mwendelezo wao.
kujua mwendelezo wao.
Yeah.
Yes. Kwa hiyo mimi naona ni kipindi kizuri sana, hongereni sana, na najua kweli watu ni wengi wana hamu ya kusema asante, kwa sababu ni kipindi cha shuhuda.
Asante. Yeah.
Ni kwa njia moja nyingine, kwa lugha nyingine tunasema ni mguse, ushuhudie umefanyiwa nini na umefanya nini na uko wapi.
Na umefanya nini? Yeah. Yeah.
Yes.
Na wewe ushawahi pia kugusa watu mbalimbali, na sisi tumeshuhudia baadhi ya watu umewagusa pamoja na vijana, umekuwa ukiwashika mkono sana. Na kwa upande wako wewe pengine unaweza ukazungumziaje, labda umeshawahi kukutana na watu ambao ukawagusa na sasa unafurahia kwamba wamefika sehemu fulani?
Kama ulivyosema, kwa umri wangu ni dhahiri kabisa kwamba nimepitia mahali nikagusa watu, lakini nafikiri wao watakuwa kwenye nafasi nzuri zaidi kusema kama kweli waliguswa au la.
Na. Au la.
Ila najua kabisa kwa uwezo wangu mdogo niliokuwa nao kwa wakati fulani, nitakuwa niligusa watu. Naweza nikatoa tu mfano mdogo. Nimeshawahi kukaa na watoto ambao sio watoto wangu wala sio watoto wa ndugu zangu, lakini walinibariki kwa sababu nilijivuna kwamba nina watoto wakiwa kwangu. Kwa hiyo mimi naamini walinigusa kwa njia hiyo kwamba walifanyika kuwa wanangu japo sikuwazaa au sio watoto wa ndugu zangu, na nikaishi nao.
Na ukaishi nao.
Hicho kitu mimi wamenigusa kwa sababu walikuwa wananifariji na watu walikuwa wanasema, kwa mama Rachel pale anatoka kijana fulani na fulani na fulani.
Ndio. Fulani, ya.
Kwa hiyo walikuwa na wenyewe wanashuhudia kwamba ni wanangu.
Kweli, ya.
Hiyo ndio naiweza nikaisema.
Lakini usubutu gani sasa ambao ulikufanya mpaka uweze kupokea watu? Kwa sababu ukiangalia kwa sasa hivi mtu kuweza kupokea na kuishi na watu ambao sio watoto wake wa kuwazaa, sio ndugu zake wala watoto wa ndugu zake, ni mtihani kidogo. Ni kitu gani hasa ambacho kilikufanya mpaka uwe nao, uishi nao na uweze kuwaamini na kuweza kuona hawa naweza kuwasaidia?
Labda nitoe mfano halisi mmoja tu, inaweza ikawapo miwili mitatu, lakini nianze na huu mmoja.
Ndio.
Nilipokuwa natimiza miaka 40, miaka ya nyuma huko, 2005.
Na ndio.
Nilipokuwa natimiza miaka 40, nilikuwa nafanya katika benki moja. Sasa hivi naona imeshabadilishwa jina, ilikuwa inaitwa Barclays. Kule Barclays walikuwa na sheria moja ambayo inasema mfanyakazi unatakiwa uwe na ushahidi wa kusema unawasaidia vipi watu waliokuzunguka na ulikuwa unasaidiaje jamii.
Ndio watu. Okay, unaisaidiaje jamii?
Hiyo ilikuwa ni kitu kizuri sana kwa sababu ulikuwa unahojiwa na lazima useme na kuwe na ushahidi.
Okay. Ndio.
Kwa mimi kwa kutumia hiyo sheria nilijikuta naanza kutafuta Jamii ambayo inanizunguka na nione nitaisaidia vipi, ili kule kwa bosi wangu kazini niwe na kitu cha kwenda nacho kwenda kukiripoti.
Niwe na kitu cha kwenda nacho. Ndio.
Kwa hiyo nikajikuta nimetembelea kituo cha kinacholea watoto wa mitaani kinaitwa Child in the Sun.
Okay.
Kwa hiyo nilipofika kule Child in the Sun nikaonana na viongozi, nikawaeleza, nikasema mimi ni mfanyakazi wa benki, lakini tuna assignment moja mbili tatu. Mimi natamani nyinyi muwe marafiki zangu, nitakuwa nakuja kuwaona kama nyumbani kwangu, alafu tunabadilishana mawazo.
Kwangu ya
Kwa hiyo nikawa nimeshajenga utaratibu, na wao wakawa wanatuma zile asante kwa bosi wangu.
ukaribu ya. Okay.
Kwa hiyo bosi akawa ananitolea mifano, unaona, anasema jamani, kumbe hii sheria inafanya kazi.
Okay.
Nimepokea email toka kwa kituo kinasema tayari mfanyakazi wa Barclays ni rafiki yao na anawakumbuka katika moja mbili tatu.
Kituo fulani.
Sasa kwa njia hiyo, kwa njia hiyo sasa nikajikuta nimeshakuwa na kituo rafiki ambacho mpaka leo ni marafiki zangu. Lakini katika urafiki huo wakafika mahali sasa wale watoto wanaokaa pale, kumbe wengine wakawa wanatamani niwe mzazi wao kabisa,
Yaani wakae na wewe muda wote.
yaani wakawe na mimi muda wote. Mimi sijui.
Okay.
Siku ya siku naenda nakuta watoto wananikabidhi barua, nasoma barua ndani, bibi, tunaomba, tunaona unakuja hapa, lakini tunaomba sisi utuchukue tuishi pamoja.
Tuishi pamoja.
Na hapa sisi tulikuwa tunasomeshwa primary, tumesha faulu, tunatakiwa kwenda sekondari.
Ndani ya
Ehe, kwa hiyo tunaomba tuwe tunatokea nyumbani kwako kwenda sekondari.
kwako
Kwanza
kashusha pumzi.
nikashusha pumzi kwa sababu sikutegemea kupata ombi kama hilo. Kwa hiyo nikawaambia nitawajibu, kwa sababu ilibidi niende nikaongee na mume wangu.
Okay.
Unaona, wakati huo alikuwa hai.
Na tupate breki kidogo, baadaye tutarejea kuendelea na hapo tulipoishia. Ni kukumbushe tu kwamba kipindi hewani ni Mguse na ndo hivyo kimeshaanza, kitakuwa kinaruka live kupitia YouTube channel yetu. Kwa hiyo tupate break kidogo, lakini nikukumbushe tunapewa udhamini mkubwa kabisa na shule ya wavulana na wasichana Sullivan Provost ambayo inapatikana Kibaha Pwani, maeneo ya Mikongeni hapa. Kwa hiyo mzazi au mlezi unaweza ukafanya maamuzi sahihi sasa kumleta mwanao katika shule hii ili aweze kupata elimu bora, lakini na malezi ambayo yanaendana na ulimwengu wa sasa, kwa sababu mtoto akiwa Sullivan Provost atafundishwa mambo mbalimbali ikiwemo pamoja na mambo ya kumjenga kiakili, lakini kumjenga kiutaalamu na matumizi mbalimbali, haswa masuala haya ya kidigitali. Tunayo hapa masomo ya kompyuta, tunafundisha mtoto ushonaji na ufumaji, lakini pia kuna masomo ya mziki, kuna shamba darasa na uokaji wa mikate. Kwa hiyo ni sehemu sahihi kabisa ya kumleta mwanao kuja kupata elimu bora nje na masomo ya darasani. Lakini ukiachana na hapo, masuala ya michezo hawajaacha nyuma, wapo na kocha kabisa hapa wa renki ya TFF ambaye anafundisha vijana hawa kuendeleza soka la Tanzania. Kwa hiyo unaweza kumleta mwanao hapa na kipaji chake cha mpira na akazalishwa kuwa maradufu zaidi. Mzazi au mlezi, mlete mwanao hapa Sullivan Provost. Nikushukuru sana, endelea kufuatilia kipindi chetu kinaitwa Mguse.